Na niseme Mheshimiwa Rais, kasi hii unayoifanya na vitu vinaonekana ndiyo inayowasumbua wapinzani wa kisiasa, kwa sababu kama ni gari umetoa upepo matairi yote, gari imelala chini. Ndio maana unaona ajenda za kisiasa zinaisha. Ndio maana unaona hata haya yanayopangwa pangwa kama maandamano, kinachotafutwa sio kuwa na mabango, kinachotafutwa ni watu kukusanyika. Wakishakusanyika, ikitokea namna yoyote ya utawanyaji wa wale watu, wafiatue risasi, waseme serikali imeua watu. Na njama hiyo tumeiona, na mimi nimemwelekeza IGP kwamba hata kupanga njama ya kuua ni kosa. Wachukue hatua kwa wale wanaopanga njama za aina hiyo na kuchafua taswira ya nchi yetu, ama kwa mipango yao ama kwa mipango ya wale wanaowatuma. Na Mheshimiwa Rais, jambo hili umelielekeza kwa ukali. Mimi nafafanua ili Watanzania wajue kwa nini jambo hili hatuchezi nalo. Ni kwa sababu watu wanataka mikusanyiko ili watumie kufiatua na kuua watu ili kuchafua taswira ya nchi yetu. Na tunayo mifano ya maeneo ambayo waliwahi kufanya jambo la aina hiyo na hatua zitachukuliwa. Mheshimiwa Rais, ndio maana unaona vinyago vinyago vingi hivi. Kama hivi juzi anatokea kijana mdogo anasema ametekwa, eti ametekwa akapata na muda wa kutafuta perfume na nguo za kubadilishia kule atakakokuwa ametekwa. Alimfurumu mnyenyao huyo. Unatoa wapi muda wa kujiandaa? Ni vitu vya kiajabu ajabu ambavyo watu wanatafuta namna za kuchafua taswira ya nchi yetu. Na jambo hili Mheshimiwa Rais, kama ambavyo ulishatolea maelekezo, si jambo ambalo tutacheza nalo, si jambo la mjadala. Hakuna sababu ya maandamano, hakuna sababu ya maandamano, wala hakuna sehemu ya kuandamania na wala hakuna ruhusa ya kuandamana. Na ikatokea hata watu wakaandamana ndani ya nyumba kuzunguka kitanda, akitokea mtu akaumia, yule aliyewaita waandamane pale atakuwa na la kuwajibika, kwa sababu watu wanafanya mzaha na maisha, watu wanafanya mzaha na dira ya nchi yetu ambayo Mheshimiwa Rais umejitoa mhanga kwa ajili ya kutengeneza urithi wa watoto hawa wa Tanzania.